Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Ghayatul Ikhtisari pamoja na sherehe ya Fathul Qarib al-Mujib. Tuko katika kitabu siyami au kitabu bayani ahkami siyami, kitabu kile cha kubainisha hukumu za funga. Sheikh anasema mustahabu, tunasoma kwenye matni kwanza. Mustahabu fi somi thalathatu ashiyaa, inapendekezwa katika kufunga mambo matatu. Ukiambiwa mustahabu wanadbu wa yusannu wa zote annaflu, kwa maana zote sunna. Wa yustahabu, basi inapendekezwa maana yake sunna, fi somi, katika kufunga, thalathatu ashya, mambo matatu. Taajilul fitri, kufanya haraka kufungua. Ukishakuhakikisha jua limezama, fanya haraka kufungua. Sawa eh? Mtume sallam Mwenyezi Mungu anapenda muona mja wake kafunga, umefika wakati kufungua anafungua. Ule udarueshi wa kuchelewa pakaadhiniwa, pakakimiwa, wakaswali, kisha watu ndio wakafungua kinywa, ni ujahili ule, na wanafanya tu mpaka leo. Au hapa kwetu hapa hawafungui mpaka sikia king'ora. Ule ni ujahili, ujahili pia kule Hadhramauti kule wale mawahabi namna walivyokuwa wameleta matatizo, ule ushindani nao umepelekea sasa hawafungui mpaka upigwe mzinga. Haya ndio umepata sunna ambao ndio alikuwa akitaka Mtume sallam, kwa sababu ule upumbavu wao tu wale majahili wale wakiwahabi wale wamesababisha hakuna kuadhiniwa msikitini mpaka upigwe mzinga. Siyuni nafikiri kama hivi, siyuni inaendelea mpaka leo kwa sababu upumbavu wao mawahabi. Watu wana matatizo kweli kweli wallahi. Sasa Mwenyezi Mungu anapenda kumwona mja wake kafunga, kafuata amri yake, fika wakati wa kufutari fungua. Habari ya kwamba paadhiniwe, pakimiwe, swali swala fardhi, swali swala sunna, alafu ndo mfano hapo kuna msikiti mmoja sina kutaja, kisha ndo zinatolewa sinia ya kalmati zile. Sasa ujinga akhi bwana, kiswa kama hichi kimetoka ulama wakubwa, mfanya watu mambo ya kijinga kama yote nini? Kupuuza ilmu na watu wa ilmu. Akipuuza watu ilmu na watu wa ilmu, basi watu wanadhalilishwa bila kujitambua. Ndio kama mambo ya kijahili haya. Haya, wa taakhiru suhuri, pia katika fadhila kubwa ambayo inapendekezwa mtu kuchelewesha kula daku. Kila ukichelewesha kula daku usiku mwingi huko, basi ni bora. Mfahamu eh? Kila ukichelewesha kula daku kala mwisho mwisho kwa 10 panaadhiniwa 11:15, ukafika mpaka 11 kasorobo umekalia kitako unakula daku barabara. Lakini hakikisha tu kabla adhana dakika 16 ujizuilie. Kinyume wanaofanya mawahabi. Hebu hao. Kinyume wanaofanya mawahabi. Mawahabi mpaka kunaadhiniwa wao wanakuruhusu ule. Mfahamu eh? Mawahabi mpaka kunaadhiniwa sana. Hapa pia umeiga mpango wanao mambo kama haya. Wanaharibu saumu zao tu, hakuna lolote. Ujinga wao watakuja kuona mbele huko na ushindani wao. Wanaharibu saumu zao mpaka pamalizike, pabakie dakika 16 kabla adhana ya kwanza. Hey. Salum. So ambaye kataza naye afanye shughuli zake. Na kuchelewesha kula daku. Wa tarkul hujuri min alkalami, na kuacha kuleta maneno machafu. Mtu akiwa amefunga sasa maneno machafu bwana. Ajichunge sana. Sio mpaka kufunga tu, hata kama hujafunga maneno machafu hayana haja mtu. Maneno machafu hatari sana. Wa yahrumu siyamu khamsati ayamin, haramu kufunga siku tano. Kuna siku ndani ya mwaka siku tano za kuzifunga haramu. Al-idani, siku zaidi mbili, idi ya mfungo mosi mwezi mosi, na idi ya mfungo tatu yule mwezi, idi ya kwanza mwezi 10. Hizi siku hizi mbili zikufunga haramu.
Wa ayamu tashriqi athalatha, na siku za misikita hizi tatu, siku za misikita mwezi 11, 12 na mwezi 13. Mwezi 11, 12 na 13 inaitwa siku za misikita. Kwa nini kuitwa siku za misikita? Yani siku za kuanikwa nyama. Misikita na ile nyama kwa kausha ile inaitwa misikita ile. Mfano ndio kiitwa siku za misikita. Siku ushachinjwa zamani, hakuna mafriza, hakuna chochote, vitu vya baridi. Wanachinja nyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kisha zile nyama zinakatwa katwa, zinatundikwa, kuanikwa, ndio inaitwa nyama misikita, eh? Tayib, haramu. Na siku hizi zinaingia kwenye mitego za siku ambazo mara nyingine watu sunna kwa kufunga, alafu watu wanazifunga siku hizi. Hizi siku za mfungo tatu, siku tatu hizi za misikita hizi, mwezi 11, 12, 13. Hizi siku zinaingia mara nyingine siku ambazo sunna watu kufunga, watu wakawa wanaingia kufunga wakajisahau, haramu. Kwanza 11, 12, 13. 13 ishaingia katika ayyamul bidh. Kila mwezi unafunga 13, 14, 15. Asa aliozoea kufunga kila siku ya ayyamul bidh ataifunga hii, aliokuwa hajui ataona mimi nimeingia nafunga ayyamul bidh bwana. Mtego wa kwanza. Mtego wa pili, siku tatu hizi zinaweza kaingia siku ya Jumatatu au Alhamisi, akafunga mtu akasema nafunga Jumatatu bwana. Tusikilize uzuri, eh? Baada ya kusikiliza darasa alafu mtu akafunga hivi haramu na atapata dhambi. Wewe umesikiliza darasa alafu vipi unajisahau? Tusikilize uzuri. Jumatatu una desturi unafunga Jumatatu au Alhamisi, alafu ikaingia hii siku, huwezi kufunga Jumatatu au Alhamisi. Kama sikukuu safari hapa iliingia lini? Ilikuwa Jumamosi, eh? Ya fungo tatu. Ilikuwa Jumamosi siku fungo tatu, sawa? Au si Jumamosi? Jumamosi. Jumamosi, Jumapili mwezi 11. Jumatatu mwezi 12. Basi salama. Jumanne mwezi 13. Jumamosi mwezi 10. Jumapili mwezi 11, Jumatatu mwezi 12, Jumanne mwezi 13. Salama hiyo. Lakini kama ingelikuwa imeanza Ijumaa, Jumaa ingekuwa mwezi 10. Jumamosi mwezi 11, Jumapili mwezi 12, Jumatatu mwezi 13. Ayamu tashriki hiyo, kufunga haramu. Sasa mtu anaona mimi nafunga Jumatatu akafunga. Na nisha kumwambia mtu mmoja siku moja mimi. Msikiti Jibrili pale. Ilifanywa hauli ya Sharifu al-Habshi. Ikasadifu mwezi 13. Sijui ilifanywa vipi, ilikuwaje ile? Ilikuwaje sijui hauli ile kaja kafanywa pale, sijui ilianguka Alhamisi. Wakaona kwamba siku kuu wamezani ilifanywa hauli pale. Sasa ikawa hapa anatolewa chai, kahawa. Kuna mtu pale aka hanywi chai yule. Yeye kafunga. Eh bwana, mbona nimefunga mimi. Nimefunga nini Alhamisi? Naomba kwa nini ufunga Alhamisi? Leo ya mtashiriki mwezi 13 leo. Fungua. Haiwezekani leo kufunga haramu. Ah, wapi? Ambia nenda wewe. Ushafunga pasa mimi nifungue. Jioni ule ujinga wake umpelekea, anaambia mimi kama mimi mpuzi mimi. Ambia haya, jahil. Ujinga bwana una tabu. Hasa yote hii kama watu hawajishughulishi na kusoma. Haya mambo ni lazima watu wajue. Mambo soma. Yanatupitia kwa sababu kila siku lazima mtu asome. Ukaa barazani au ukaa nyumbani unapiga soga, unasoma TV sijui, au unajishughulisha, una kazi nyingi sana, una nafasi ya kusoma. Sasa tamkumba mtu mambo kama ya haramu afanye na atakuwa hana udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Ujinga una udhuru mbili tu katika sheria. Ima mtu kaslimu kwa karibu au amekalia mbali na wanazuoni, yani nao wanaojua masala yale ambayo yeye kajingikiwa nayo. Kama wapo watu wanaojua masala yale na yeye kajingikiwa, alafu ana habari anafanyia mambo ambayo amekatazwa au anawacha mambo yanaamrishwa, atapata dhambi tu, hana udhuru mbele ya Mungu. Hatari. Basi wayamu tashriki thalatha, na haramu kufunga siku tatu za misikita, mwezi 13, 14, 15, eh? Taib. Ah, ndio, eh? Ndio. Mwezi 11, 12, 13. Metaja siku za Ayyamul Bidh. Mwezi siku za misikita mwezi 11, 12, 13, siku za sikukuu zile za mfungo tatu, yani sikukuu ya pili, sikukuu ya tatu, sikukuu ya nne. Zile siku tatu za mfungo tatu katika mwezi 10. Katika mwezi 10 ndio Idi. Mwezi 11, 12, 13 hizi ndio ayyam tashriki, mfungo tatu. Sawa, eh? Tayib. Wa yukrahu, na ni karaha, somu yaumi shaki, Kufunga siku ya shaka, illa isipokuwa an yuwafiqa adata lahu, ila ikiwa imewafikiana na ada yake, ila ikiwa imewafikiana na ada yake. Ushaka sema wayukrahu, lakini karaha hii ya uharamu kama utakaposikia ndani ya sherehe, tutakuja kuendelea, tutakuja kueleza inshallah taala. Tunarudi wa yustahabu, na inapendekezwa fi somi, katika kufunga, thalathatu ashya, mambo matatu. Ikiwa wewe umefunga mambo haya matatu ni sunna wewe uyachunge. Ahaduha, jambo la kwanza, taajilul fitri, kufanya haraka kufungua kinywa, wengine wanasema kufungua mwadhini. Intahaqqaqa swaimu, atakapothibitisha au atakapohakikisha aliyefunga ghuruba shamsi, kuchwa kwa jua, hakikisha kama jua limezama, afanye haraka afungue kinywa. Fa in shakka, akifanya shaka, fala yuajjil fitra, atofanya haraka kufungua mpaka awe na yaqini, kwa sababu kama siku hizi za kipupo hizi kama kwetu sasa hivi naweza kutanda wingu kwa muda kushaingia kiza, kwa unajua limezama saa 12 pengine, siku hizi jua saa 12 na robo ndo naenda kuzama, 12 kumetanda kiza, mawingu mawingu, kwa sababu kushaingia magharibi, umefunga na ufungua kinywa, kumbe jua halijazama bado. Sasa mpaka ufanye tahkiki, na alhamdulillah sisi tuna mambo mengi tumeendelea sasa hivi, wanazuoni wametusaidia kwa mengi, kalenda zipo za saa za swala, nyakati za swala, tutazame hivyo. Simu hizi ndani zimo zinaonyesha nyakati za magharibi, utajua sasa hivi magharibi shaingia, utafungua, una wasiwasi. Vyote hivi ni vitu vya uhakika, havina shaka. Tupo eh? Naam. Wa yusannu, na usuniwa, an yuftira ala tamrin, kufungua kinywa kwa tende. Sunna kufungua kinywa kwa tende. Na mwanzo uzuri katika ile tende hiyo ya rutab, tende mbichi ile, yani tende ishaanza kuiva nusu nusu bado, inaitwa rutab. Tende kitoka kwenye mti juu kule kichomoza mwanzo inakuwa inaitwa balah, inakuwa rangi ya kijani tu, haifai kuila bado ile. Zikianguka anguka wanapewa wanyama wanakula. Ikitoka balah, marhala ya pili inaingia inaitwa bisr, besini na re, bisr. Pale inakuwa imeshawiva, imekuja kufanya wiva, kuja ima rangi nyekundu au manjano, zinaletwa sokoni, watu wanakula, zinakuwa na bei, lakini hazina bei kubwa. Kisha ndio zinakuja zo rutab. Waarabu sema ratab rab, lakini inaitwa rutab. Zile zikiviva kama hivyo zina bei kubwa kweli kweli, ghali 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 kupita kiasi. Kilo moja unaweza kwamba inauzwa riali sijui kiasi gani zamani, kilo moja inaitwa nini? Rutab. Kisha ndio inakuja tamri hii ambayo tunaletwa sisi hapa tunafutari nazo hizi, ile ndio tamri. Kwa hivyo sunna fungue nayo rutab, kikosa tumie tamri. Tayib. Wa yusannu, na inasuniwa an yuftira ala tamri, kufungua kinywa kwa tamri. Wa illa, akitopata tamri, famaun, atatumia maji. Tena sherehe hapa nasema naam. Tayib, anasema hapa narukaruka, kuna vitu waqulu thalathatu ashya ay bihasbi almadhkuri huna wa illa fayastahabu fi sawmi umurun kathiratun, bali inasuniwa katika funga mambo mengi, katarki shahwa, kama kuacha matamanio, na matamanio yao kuacha mtu ikiwa na mkewe, ikiwa na mkewe, ama matamanio ya mambo wanawake wengine ni haramu, haitakuwa mambo ya sunna. Allati la tubtilu sawm, matamanio ambayo hayabatilishi somo. Matamanio, lakini hapa kataja matamanio kama nini? Kashambi rayahini, kama kunusa vitu vyenye harufu nzuri nzuri kama mirehani, mawardi, vilua, nini, vikuba Kunusa vitu vya harufu nzuri nzuri, ajiepushe mtu mafuta mazuri hayo. Wanadhara ilaiha, na kuangalia vitu kama hivyo, lana dhalika tarafa wa huwa la yunasibu alhikmatu almuradu min as-sawm. Zote ni starehe hizo, hainasibiani na hikma ya makusudio somo. Somo maana yake mtu kiivunja nafsi yake na matamanio, ndio mambo somo, unajenga nafsi na sababu kama yote unajenga nayo mbali. Watarku nahwi hajmi, na kuacha kuumika, kupiga chuku, kafasli, na kuchanja mishipa, na nadhalika yudhaifuhu, unadhofisha. Warubama ahwajahu ila aliftari, huenda akatoa akitoa damu mbovu, mtu akapiga chuku au kuumika au akachanja mishipa akatoka damu, huenda akahitaji kula, alafu akasikia mwili unasikia njaa. Ahwajahu ila aliftari hadha fi almahjum. Naam, hii kwa ule mwenye kuumikwa, mwenye kupigwa chuku, ule mwenye kuumika huenda akafungua kwa kuvuta ile. Lakini siku hizi hakuna mambo hayo. Siku hizi kuna vitu bwana vya upepo tu vinabandikwa pale, sio? Zamani wakivuta wapiga chuku. Sasa katika kuvuta huenda ikatoka damu pop ikampenyo, ikawa sharibu somo yake, na kaambiwa karaha mwanzo zifanye, ndio hata karaha ndio hiyo. Ukiiacha ikikupita somo itakuwa imeharibika, umepata hadhari, si ndio? Ndio anasema wa amma alhajimu, ama yule mwenye kuumika, barubama aftara biusuli shay'in ila jawfi biwasitati masil almuhjam, kwa kutumia kile chenye kupiga chuku kile mihjama ismul ala. Vile zamani wao kama pembe ile imetoa kama nto huku imetobolewa tobolewa, alafu tena ile ndio anavuta, anabandika, alafu anavuta. Sasa akivuta inaweza kapenya katika zile tundu. Haya, ndio anasema hadha huwa almuradu min hadithi aftara alhajimu walmahjum, amefungua mwenye kupiga chuku na yule mwenye kupigwa chuku. Tayib, pia katika mambo yanayotakiwa katika mambo yamesuniwa manake watarku alaki bifathi alaini ay madghu, na kuacha kutafuna tafuna kama ubani, mfano ubani wa kufukiza ule hauna sukari una chochote, karaha kutafuna ule, japo kwamba si cha kumeza, lakini chenga chenga za mwanzo zikipenya umefungua. Ikiwa ni umeshikana hautoki kitu, utafuna karaha. Sasa mimi natafuna karaha. Watarku alaki bifathi alaini ay madghu, kutafuna tafuna. Wa amma alaliku bikasri falmaluk kalubani, chenye kutafunwa kile, kuacha kutafuna chochote. Na hii alaliku ni ubani itakuwa, lianahu yajma'u riqa fa in banahu aftara fi wajhi dhaif. Ubani hauna ladha zote, ukiutafuna unakusanya kusanya mate, ukimeza mate umefungua katika waji ambayo ilikuwa ile ilikuwa ni dhaifu. Sasa nini yote kufanya mtu haya? Wa in kana mu'tamad annahu la yaftur, japo kwamba kauli mu'tamad ubani ikiwa huna ladha yoyote ukiutafuna kama ubani kufukiza, hata mate yake ukimeza hayafunguzi, lakini karaha usifanye. Ishakuwa kuna kauli wengine wanasema hivyo. Pia kama inavyotakiwa mtu ukiwa akapatwa na josho la lazima akoge toke usiku, mfahamu eh? Akoge toke usiku leilan liyakuna ala taharati min awwali sawmihi wa qulu akiba fitrihi, na pia mwisho wa kufungua kwake asome dua, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa ilayka anabtu dhahaba adh-dhama'u wa ibtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala Allahumma ya wasi' al-fadli ighfir li alhamdulillah alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faftartu. Dua ziko nyingi. Allahumma wafiqna lisiyam wa ballighna fihi alqiyam wa inna alayhi wan nas niyam wadkhilna jannata Dar es Salaam. Zote hizi ni dua baada ya kufutari. Bali kuna dua nyingine kabla hujafungua, kishika tule tende, kama umeshika tende ndio kufutari, unasema ya azim ya azim anta ilahi la ilaha ghairuka ighfiri dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Ukisema hivyo unapata thawabu nyingi na kufutiwa dhambi nyingi. Ya azim ya azim la ilaha illa anta ighfiri dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Kabla hujafutari shika tende chochote unataka kufutari, kisoma alafu kafungua kinywa, unapata thawabu nyingi na unafutiwa dhambi nyingi. Na ukimaliza unasema Allahumma laka sumtu. Sio mpaka umalize kushiba makula vyakula pale mwanzo, tukifungua ile tende tukamfungua kwa tende, ukimaliza useme Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Eh, Mwenyezi Mungu kwako wewe mimi nimefunga, wa ala rizqika aftartu, kwa ajili ya riziki yako nimefungua, wa bika amantu, na kwako wewe tu mimi nimeamini, wa laka aslamtu, na kwako wewe mimi nimesalimisha amri ya jambo langu, wa alayka tawakkaltu, na kwako mimi nimetegemea. Dhahaba dhama, kimeondoka kiu, wabtalat aluruku, na imeroana mishipa. Ushakula fungua kinywa, jasho linakutoka. Ndio wabtalat aluruku, na imeroana mishipa. Wa thabata al-ajru, wa thabata al-ajru insha Allah taala, na umethibiti ujira Mwenyezi Mungu mtukufu akitaka. Ya was Allahumma ya wasi al-fadhli ighfirli, Mwenyezi Mungu mkunjufu wa fadhila, nikufurie mimi dhambi zangu. Alhamdulillah alladhi aanani fasumtu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenisaidia nikafunga. Wa ala rizqika aftartu, na kwa riziki yako mimi nimefungua. Allahumma wafiqna lisam, Mwenyezi Mungu tuwafikie sisi kufunga. Balighna fi alqiyam, tubalighishie, tufikishie sisi kufunga, kusimama usiku. Tusifunge tuna usiku, tusimame kuswali. Wa aina alayhi, na tusaidie juu kusimama usiku kuswali. Wanasu niyam, na filhali watu wamelala, watu wanakoroma au watu wengine wamesubaa kwenye TV, wanatazama TV. Sasa hivi pia unaweza kusema hivyo pia, ingekuwa imethibiti, unaweza kuongeza maneno kama kuna upuzi uliofanyika pia ukasema hivyo, unaweza kuongeza. Na filhali watu wamesubaa wanatazama TV, na filhali watu wamesubaa wanacheza michezo yao, wako densini au wako wapi? Saidie mimi nisimame nikusimamie ya Rabbi na swali. Wadkhilna jannata bisalam, na tuingize ndani ya pepo kwa amani. Mwenyezi Mungu atutende na pepo yake kwa amani. Na pia imesuniwa mtu akasoma Qur'ani kwa wingi akiwa anafunga. Basi sio lazima Ramadhani, hata hizi siku hizi kama mtu anafunga Jumatatu na Alhamisi, anafunga ayyamul bidhi, ayyamus sudi na sunna nyingine hizi. Uzuri uchanganye na mabaya, uwe unasoma na Qur'ani usiku na mchana. Wa mudarasatu, na kuidurusu, kuijua tafsiri yake, bi yakra ala ghairi, kusoma Qur'ani kwa mtu mwingine, ndio hiyo mudarasatu, kwamba wewe umesoma kusikiliza mwingine. Ukijiona unasoma mwenyewe kila siku, oh basi ndio unakuwa hodari sana. Qur'ani hii ni siri, nataka mpate mtu ukae naye msome. Unasoma na kusikiliza, anasoma na kusikiliza, unapata kuendelea. Hutaki hivyo, unaona utafedheheka, mtafute kari ndani ya redio, ndani ya simu hizi, ndani ya mitandao, anayesoma vizuri, unayemwamini wewe, msikilize, alafu unamfuata, alafu jisikilize. Ndivyo unaposoma na wewe. Ukitofanya hivyo utapata dhambi katika kusoma Qur'ani. Tusikizane vizuri kweli kweli. Qur'ani mtu kama hapati mafundisho akaisoma namna atakavyo anapata dhambi. Lazima umpate mtu akusikilize, uisome Qur'ani namna inavyotakiwa. Na Qur'ani kuisoma sio kupeleka midomo upate chochote. Lazima usome usikie nafsi yako, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukitosikia ukawa unapeleka hivi tu. Yuko mmoja ananiambia mimi, anasema mimi bwana nasikia nakuwa mwepesi sana nikisoma Qur'ani kwa sitoe sauti. Shetani alipomchezea anasema mimi nikiwa na sitoe sauti nasoma sana, naweza kusoma nyingi, nikitoa sauti tu basi siendelee. Shetani alipomchezea, maana hasomi Qur'ani. Kwa nini usome Qur'ani ukitoa sauti? Lazima utoe sauti katika kusoma Qur'ani. Tumeingia ndani kwenye sherehe hukumu hashia na vitu muhimu. Naona mambo kama haya. Kwa hivyo kusoma Qur'ani utoe sauti. Na nyiradi pia, sio Qur'ani na mwenzake nyiradi. Qur'ani ni dhikr na dhikri ziko nyingine. Mtu akisoma dhikri aina yote, dua, toa sauti, ujisikie wewe mwenyewe. Kama umo ndani ya swala, jisikilize nafsi yako bila kumshawishi mwenzio, lakini usikie. Ndio mpaka wengine wanafanya wasiwasi, kuna mtu anajiwekea mkono mdomoni, ajisikie bana. Wasiwasi tu. Nafsi ikisikia unajisikia mwenyewe.
Lakini usimshawishi mwenzio. Sasa wengine wanaona bado wanaweka mpaka mkono. Wengine watu maulama wamepatwa na ibtilaa, wamepatwa mtihani, akiswali ndani swala anaweka mkono hivi pale, bismillah. Kwa sababu gani? Ni lazima ujisikie. Ukitofanya hivyo huna kitu. Tuko Qur'ani, dhikri, al-uradi, dua unasoma lazima. Tena katika dhikri na dua ulama wameongeza vitu, lazima ujue maana yake. Unaomba dua hujui maana yake, sasa unaomba nini? Unaleta dhikri, unamdhukuru Mwenyezi Mungu, unamsabihi Mwenyezi Mungu, unamtakasa Mwenyezi Mungu, lakini hujui nini? Upate kitu, anasema ulama. Sio mimi, maulama bwana, mimi si chochote. Maulama ndio wanasema bwana. Haya, kwa hivyo tujitahidi mambo kama haya tukiyasikia tuyafanyie kazi. Inasuniwa kusoma Qur'ani na alafu wayuidu la ghaira, na mwingine arudishe kile mnachosoma, makarahu kile alichosoma al-awwal, mara kwanza, liana Jibrila, kwa sababu sana Jibril alayhi salam kana yulqi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhani, alikuwa akimtupia Qur'ani mtume sasa akimsomea, fayudarisu, akisoma al-Qur'an hatta yansalikh, mpaka inamalizika, wala yaruddu ala qira'ati Jibril, wala yaridu ala qira'ati Jibril ala malaikata lam tu'ta fadilata hifdhi al-Qur'an, walam yarid ala qira'ati Jibril, haikuja juu ya kisomo cha Jibril anna malaika, kwamba malaika lam tuta fadilata hifdhi al-Qur'ani, kwamba wao hakupewa fadhila ya Qur'ani, liannahu kana yanzuru ila al-lawh al-mahfuz, kwa sababu yeye alikuwa akiangalia kwenye lawh al-mahfuz, fayaqra'u fi wa atikafuhu fi Ramadhani siyama fi al-ashr al-akhir minhu lilittibai. Hapa sijafahamu, wala yaridu au wala yurad wala sema kwanza, kasema arudishe kwamba liana Jibril, kwa Jibril alayhi salam kana yulqi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhan fayudarisu al-Qur'ana hatta yansalikha. Hapa hii wala yaridu au wala yuraddu, wala yuraddu, wala hairudishwi ala qiraati Jibrili, juu ya kusoma kwa Jibrili, anna almalaikata, kwamba malaika lam tu'ta fadilata hifdhi alqur'ani, kwamba malaika nao hakupewa hifdhi ya Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, li'annahu, kwa yeye Jibrili kana yanzuru ila al-lawhi al-mahfudhi, yeye alikuwa akiangalia kwenye lawhi al-mahfudhi, fayaqra'u fihi, akisoma kile kitu kwenye lawhi al-mahfudhi, wa itikafuhu. Basi kamaliza hivyo. Haya maneno nakuangalia sawa. Alafu katika sunna za ndani ya mtu akifunga Ramadhani wa itikafu na kukaa itikafu fi Ramadhani, katika Ramadhani, siyama fi al-ashr al-akhiri minhu, hasa hasa katika siku 10 za mwisho. Itikafu mtu anaweza kukaa mwaka mzima. Wamekaa, kuna watu wamekaa nini itikafu ndani ya misikiti mitukufu ya Maka na Madina. Kuna wengine wamekaa kwenye miaka 15 itikafu, wengine miaka 10. Salafu watu waliotangulia hao. Alafu nataka kujitia kipimo sisi na wao sawa sawa. Wamekaa itikafu ndani ya Masjid al-Haram na Masjid an-Nabawi. Wamekaa miaka itikafu ndani ya msikiti watu. Miaka 10, miaka 15. Siku moja si hatuwezi. Si siku moja kuna mtu hapa labda wengine Ramadhani wanajitahidi alhamdulillah wanapiga kambi huko. Hatujui bwana. Mimi sijaweza bado siku moja. Siku moja nzima mimi nimekaa ndani msikitini sikumbuki mimi. Kwamba nimetia itikafu, nimejifunga sasa tokea mwanzo nimeamua itikafu sikumbuki. Sasa watu wamekaa miaka ndani ya misikiti mitukufu. Rahmatullah alaihim wa nafa'ana bihim. Haya. Lilitibai, kwa sababu ya kumfuata Mtume sallam, walirajai, na kwa sababu ya kutaraji, an yusarifa lailatul qadri, kuipata lailatul qadri daima ndani ya itikafu ile 10 la mwisho ndio hasa hasa 10 la mwisho ukajifunge msikitini, weka mke nyumbani, TV wacha nyumbani, simu weka nyumbani. Ukikaa na simu yako msikitini pia itakushawishi. Simu weka nyumbani, tutazame, je, patatokea madhara yoyote ukiacha simu katika siku 10 hizo? Ukiona matatizo yanaweza kutokea, kumbe inawezekana usiwe na simu. Wallahi mtihani kweli kweli umetukumba. Haya, walirajaa yansarifa lailatul qadri fa innaha munhasiratun fi indana, kwa sababu imedhibitika hiyo ndani ya 10 la mwisho indana, yani indana ahli nani ashabu Shafi. Wa mubadarati, na kufanya haraka kwake, liksari sadaka, mtu akifunga afanye wingi wa kutoa sadaka. Liannahu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa ni mkarimu mno, hakuwa mkarimu mno kama namna alivyokuwa ndani ya Ramadhan. Ramadhan alikuwa mkarimu mno sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe ni mkarimu.
Ramadhani unazidi ule ukarimu wake sallallahu alaihi wasallam. Wa bil jumlati fayukthiru fi min amali alkhairi, kwa jumla ndani ya Ramadhani mtu afanye wingi wa kufanya mambo ya khairi. Kila unalojua hili jambo la khairi, basi wewe ulipanie kulifanya ndani ya Ramadhani, eh? Kusaidia watu hata ki kazi, fanya hichi fanya hichi, si lazima kusaidia, lazima utoe kitu mfukoni. Hata kikazi kama huna kitu cha kutoa. Lianna al-amala, kwa sababu amali ndani ya mwezi huu mtukufu yudhaafu fihi, huongezwa malipo yake, ala al-amali fi ghairi, katika kufanya amali katika miezi ya Ramadhani, min bakiyati shuhuri, katika miezi yote iliyobakia, hilo yenye kubakia. Tayib, wa ta'jil fitri li khabari sahihaini, hadithi ya Mtume sallam inasema la tazalu ummati bi khairin ma ajalu alfitra, hawawachikua umma wangu katika khairi muda wamefanya haraka kufungua kinywa, lakini baada ya kuhakikisha kwamba jua limezama, sawa eh? Basi watakuwa hapo ndani ya khairi. Je, wakiwacha kufanya hivi wanajitoa kwenye khairi wenyewe? Ndio maana yake, ndio mkabila wa maneno, mafhumu ya hadithi eh. Zada Imam Ahmad rahmatullah alayhi katika riwaya yake aliyopokea anasema wa akharu suhura ma zalat ummati la tazalu ummati bi khairi, hawawachi kuwa mango muda na khairi, ma ajalu bil fit ma ajalu alfitra, muda wamefanya haraka kufungua kinywa eh, wa akharu suhura, na muda wamechelewesha kula daku daku kalila ndani usiku mwingi huko mwishoni mwishoni huko, umefahamiana eh? Sababu gani kufanya kufungua mapema na kuchelewesha daku? Anasema walima fi dhalika min mukhalafati alyahudi wan nasara, kwa sababu ukifanya hivyo na wakhalifu mayahudi na manasara, na wao wamo ndani ya mambo yao kufanya ibada kama hizi, lakini ukifanya hivyo utakuwa mkhalifu wao. Fayukrahu lahu ta'khiru in qasadahu, itakuwa karaha kwake mtu kuchelewesha kufungua kinywa ikiwa kakusudia, sasa mimi nachelewesha maana kwa kusudi karaha, na ndio hao wanaofuninia kila wakati upo panaadhiriwa, anachelewesha makusudi, nitafutari nitafungua kinywa baada ya kumaliza kuswali. Karaha kufanya hivyo, na ukifanya karaha upate dhambi. Kama alivyosema Yazuba, wa fa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yusabi, afanya karaha haadhibiwi, lakini akijizuia kwa kufuata sheria kwamba sheria inasema ile karaha silifanye na mimi silifanye, yusabi, atapata thawabu. Tayib. Tena akaona vipi, wana fihi fadhilata, akaona vile kuchelewesha kuna fadhila, huo ni ujinga. Wa illa fala basa bihi, kama akiona hakuna fadhila hakuna ubaya. Naqalahu fil majmu' al-Imam Nawawi kasema maneno ndani ya Majmu' an nasu al-ummi, na yeye katoa kwenye nafsi ya Imam Shafi katika kitabu cha al-Umm. Ama kufungua kinywa ni lazima mtu afungue kinywa, asije kaunganisha somo leo na kesho, au leo mchana na usiku akaunganisha, haram. Lazima aftari mtu eh? Ama sema wa amma aslu fitri fawajibu li'annahu yahrumu alwisal, haramu kuunganisha somo. Wa huwa an yastadima jamia usafi saimin yaumaini fa akthar. So naye ni kudumisha sifa zote za wale wenye kufunga siku mbili michana miwili, fa akthar na zaidi tu. Wakila huwa an la yatanawala billaili mat'uman, kwamba ikiingia usiku pia asile kitu. Taib. Haya basi, afanye haraka kufungua kinywa baada ya kuhakikisha jua limezama. Fa in shaka, kifanya shaka, fala yuajjil alfitra, hatufanya haraka kufungua kinywa. Wa usanu, na inasuniwa yuftira ala tamri wa illa famai, inasuniwa kufungua kinywa kwa tende, akikosa atatumia maji. Wathani ya pili, taakhiru suhuri, kuchelewesha kula daku, ma muda ambao lam yaqa fi shaki, hakuingia ndani ya shaka, hakuingia ndani ya shaka kwamba do sasa hivi wakati naona kama ushatoka, ushaingia wakati kujizuia mtu kufunga. Ukiingia shaka ni mrefu haitakiwi, kwa sababu ibada na shaka haziendi pamoja. Ibada yoyote haitakiwi kufanywa pamoja na shaka eh? Naam. Wala yasulu suhur. Naona hii shamba hii ina matata kweli kweli. Wa yahsulu suhur, hapo maandiko wala yahsulu suhur yani iko kinyume. Wa yahsulu suhur, na inapatikana kule kula daku, sio wala. Kwangu imeitwa la nahia.
Unafahamu? Wa yahsulu suhuru, inapatikana kule kula daku, biqalilin, kwa uchache, alakli, kula kichache, wa shurbi, hata tama moja la maji kiinuka kanywa, shapata nini sunna kula daku na utapata thawabu. Mfahamu? Kwa sababu kunuia kula daku ukachelesha unapata thawabu, sio kama labda nani inakupa nguvu mwenyewe kukusaidia kesho kufunga, ndio faida yake ile daku lile. Wathalithi, ya tatu, tarkul hujuri ay alfuhshi min kalami alfaishi, kuacha uchafu katika maneno kama machafu. Fayasunu saimu lisanahu, aliyefunga au hifadhi ulimi wake, min anil kadhibi, na kusema uongo. Uongo siku zote hutakiwi, sio katika funga. Katika funga imetiliwa mkazo zaidi tu. Uongo siku zote hautakiwi uongo. Imam Ghazali rahmatullah alayh ametahadharisha uongo, hata maskhara mtu asifanye uongo, hata maskhara mtu asifanye, hautakiwi uongo. Mfahamu? Muumini hasa hatakiwi kuwa uongo. Hey, hatari kwa kweli uongo, na uongo una madhara makubwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujura yahdi ila an-nar. Uongo unampelekea mtu kufanya uovu, na uovu unampelekea mtu motoni. Na hawachi kuwa mtu anasema uongo mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni jitu ongo ili. Na kinyume chake ukweli, inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli unampelekea mtu kufanya wema. Wa inna albirra yahdi ila jannati, na wema unampeleka mtu peponi. Unaona, wala hawachi mmoja wenu anasema ukweli mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mtu huyu ni mkweli kweli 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 sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie katika kweli, atuepushe na uongo na atuepushe kuwa sisi ni katika watu wenye sifa za uongo. Tayib. Fayasunu saimu lisanahu anil kadhib, au hifadhi mwenye kufunga ulimi wake na kusema uongo, walghibati, na kusengenya. Kusengenya ni nini? Dhikruka akhaka almuslima bima yakrahu wa in kunta sadiqa, kumtaja ndugu yako aliye Muislamu kwa jambo ambalo atachukia lao atasikia, japo kwamba hayo unayosema wewe ni ya ukweli, basi mtu awache. Naam. Na kuacha kusengenya. Kusengenya kama tulivyotaja, Kusengenya, kumtaja mtu ndugu yake Muislamu kwa jambo lao angesikia ile angechukia, hata kama ni mkweli wewe anasema hivyo, ina haja kufanya hivyo. Na katika kusengenya patikana mambo mawili. Kwanza tasikia tu nafsi yule anayesengenya yule kwamba anajitakasa, mimi hayo namsema mwenzangu mimi sinayo, kisha anamfanya jambo la makruhu. Na ikiwa yale anasema ikiwa anayo ndio atafanya kusengenya, inakuwa kusengenya. Ama ikiwa anasema kumbe hanayo yule mtu anasema, inakuwa buhtan, uzushi, anamzulia jambo ambalo alipanda kumtukanisha tu kwa kumtia aibu. Haya mambo yote ni mabaya, kakataza Imam Ghazali na sheria imekataza, lakini Imam Ghazali kaingia in deep, kwa undani kabisa kueleza habari hizi. Ndani ya kitabu chake cha Bidayatul Hidayah, ukija tena vitabu vya juu kwa Minhajul Abidina, Ihya, oho, ndio kuna bahari kuu huko. Kwa hivyo ajiepushe na mambo ya kusengenya, walghiba, na kusengenya, na walghiba kusengenya, Wa nahwi dhalika, na mfano hayo, na kufitinisha pia. Basi kufitinisha, kuchukua maneno huku ukapeleka huku mtu na huku akapeleka huku, ili kutia ufisadi kati wagombane hao watu. Pengine huku hayakutoka maneno aliyopeleka huku na anawaleta huku pengine hakutoka huku, ili hao watu wapate kugombana. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu jannata namam, haingii peponi mwenye kufitinisha. Haya maneno kasema Mtume sallam, maneno ya Kiarabu, lakini maneno yake Mtume sallam, mtu asione kama maneno mengine ya Kiarabu. Kasema Mtume sallam, la yadkhulu jannata namam, haingii peponi mwenye kufitinisha. Kuna watu wasikia raha sana kufitinisha, kama kusengenya. Kuna watu wengine kusengenya kwao ndio hobi yao, maana ndio raha zao, sasa wanajisikia wenyewe wakae vitako kusengenya watu tu basi. Haya yote hatakiwi ndani ya somo na nje ya somo, hatakiwi mambo haya. Wanahui dhalika, na mfano kama kashatmi, kama kutukana. Wa in shatamahu ahadun, na atakapokuja kumtukana yeye yoyote, falyakul marratayn, aseme mara mbili au thalatha, mara tatu, inni saimu, hakika yangu mimi nimefunga, au mwambie hakika mimi nimefunga bana kwa Kiswahili, au kama mwambie sio kama anafahamu Kiarabu, inni saimu, hakika mimi nimefunga, inni saimun, hakika mimi nimefunga, inni saimu, hakika mimi nimefunga. Sema hivyo, imma bilisani, ima aseme kwa ulimi wake kama hivyo nilivyosema, kama qala an-Nawawi fi al-Adhkari, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake al-Adhkari al-Muntakhaba min kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Au biqalbi, au aseme moyoni mwake, kama naqalahu Rafi'i anil a'immati waqtasara alayhi, kama alivyopokea Imamu Rafi rahmatullah alayhima kutoka kwa maimamu wengine au nyuma rahmatullah alayhim, waqtasara alayhi, na akafupilizika kwamba aseme moyoni tu, asiwe anatoa sauti kumwambia kwamba mimi nimefunga. Kama mtu akitokea na kutukana wewe umefunga, useme moyoni tu inni swaim. Kama unapambana na nafsi yako na shetani, unipate mimi na ugomvi huo na matusi haya, aseme moyoni, na kutamka pia itakuwa ipo kama ulivyosema Imam Nawawi. Naam. Panaposema fa in shakka fala yuajil, akifanya shaka kwamba jua limezama hajazama, anasema fala yajuzu lahu tajilu fadlan min, sio kwamba ni sunna kuchelewesha kufutari mapema baada ya kuhakikisha jua limezama, bali haijuzu hasa kufungua kinywa muda yeye hajahakikisha kwamba jua limezama. Tayib. Akasema hapa sunna fungue mtu kwa tende, ndio akasema yuqaddamu alayhi ar-rutab, inatangulizwa tende ya rutab, wa fi maanahu al-ajwa thumma al-bisri. Baada ya rutab, ikiwa umekosa ile tende ile mbichi ile hivyo hivyo ile hivyo hivyo ile iliko maji maji ile, ikikosa ile, anasema wa fi maanahu, na katika maana kipi? Al-ajwa, tende ya ajwa, thumma al-bisri, kisha ile bisri limesema mimi bisri inakuwa sheva ima nyekundu au manjano, ikienda ukitoka kwenye bisri na kuja rutab, unabaki ule uwekundu unaingia na uivaji mwingine, au unabaki manjano unaingia na uivaji mwingine, ndio inaitwa rutab. Waqulu wa illa famaun, ay wa in lam yuftir ala tamrin fayusannu yuftira ala ma'in, ikiwa hajapata tende basi imesunniwa iftari kwa maji. Wa kaunu mimma zamzama au la, akipata maji ya Zamzam, oho, ndio itakuwa bora zaidi. Una maji hata tama tu lile, bismillahir rahmanir ya azim ya azim anta ilaha illa ilaha ghairuka ifri dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim, japo tama moja ile au funda moja au maji tena kifuniko chako mwenyewe umeweka nyumbani kama ni dawa maji, funda moja tu katia, basi ushafungua kinywa, utapata thawabu nyingi umefungulia maji ya Zamzam. Wa baada almai alhulu, kikosa maji vitu vitamu, halua, keki, kalimati, kisheti mala tamassuhu nar. Lakini vile anasema vilikuwa havijapata moto, vitu vilikuwa havijapata moto. Nini vitu vilikuwa havijapata moto? Katika matunda vitamu, vitu vitamu vilikuwa havijapata moto, havijapikwa pikwa, itakuwa haijaingia kwenye kina kalimati na bisheti na salibia. Vitu vitamu vingine vilikuwa havijapata moto, wala si katika kina keki. Ina maana ni katika matunda hii, sawa? Kama zabibu walabani walasal, vitu hivyo havijapata moto. Walabanu afdalu min alasal, na maziwa labani, kuna laban, kuna halib, kuna robu zile. Ndio maana kule Arabu naika laban ile msikitini laban walaban afdalu min alasali, bora kuliko asali. Walahmu afdalu minhuma, lakini ukipata nyama bora zaidi kuliko vyote vile lahmu. Thumma alhulu wa hiya alhalawatu almarufa wa hiya almaamulatu binari, viliopikwa kwa moto, halawa. Thumma alhalwa, mwanzo kusema alhulwu, thumma alhalwa, unaona lugha ya alhulwu ndivyo vilivyotajwa kama zabibu nini, na alhalwa wa hiya alhalawa almarufa almaamulatu binari, imetengenezwa kwa moto. Tangia tena kalimati zalbia, mwingine anasema jelebi. Walidhalika qala baadhum famin rutab falbisri fatamru zamzama famaun fahulun thumma halwa laka alfitru. Ubeti mmoja kusema, anasema fa lam yajid illa aljimau aftara alayhi, no. Hakupata chochote cha kufungua kinywa, ili afungue kinywa afanye tendo la jimaa la kustarehe na mkewe, basi ataingia bustanini akale matunda bustanini. Umefahamiana? Itakuwa kishafanya maki kafanya ile taajili fitri, hakuna vitu pale bustani yake, matunda mengine yote hakuna. Umefahamu? Lakini no, hatari kubwa hiyo. Atakiwa mtu simba huyo.
Ana nguvu zake eh? Ufungue kinywa kwa habari hiyo, unafungua kwa habari hizo, sio kufungua kinywa tena. Mashekhe bwana, mafukaha bwana, ndio anasema maneno hayo, sio mimi. Haya, falam yajid illa jima aftara alayhi wa qalu ba'dhum la yusannu fitru ala alayhi mahmulu ala ma idha wujida khair wa yahsulu aslu sunna biwadati min at-tamri wa nahwi wa kadhalika bi ithnain. Inapatikana sunna hata akifungua kwa haba moja tende, aslu sunna inapatikana kafungua kinywa eh? Wama kamaluha fayahsulu bi thalathi fa akthara min al-mutar. Ama ukamilifu sasa ukafungua kwa tende tatu au kwa hesabu ya witri 3, 5, 7, 9 na kwenda mbele, ili mradi ufutari kwa njia tende witri zile 1, 3, 5, 7, 9, 11 na kwenda mbele kwa hesabu ya witri, sio ile. Tayib. Waqad kana sallallahu alayhi wasallam yuftiru qabla an yusalli ala rutubati. Masikia maneno ya Mtume sallam, masahaba wasema alikuwa Mtume sallam anafungua kinywa kwa kabla ya kuswali kwa tende zile za rutab. Fa lam yakun fa ala tamri, kwa zipo za rutab anafutari kwa tamri, ndio zipo tunaletwa sisi hapa. Fa lam yakun hisan hasawat hasa hasawati min mai, ikiwa hakuna tende za rutab wala tamri, anapiga mateko ya maji, anapiga mafunda yake, alafu ndio panasaliwa eh? Kama rawahu Tirmidhi, kama alivyopokea Imam Tirmidhi rahimahullah. Na katika kumwiga Mtume za sallam kuna thawabu nyingi sana. Ukiamba Mtume kafanya hivi na wewe ukafanya hivyo sallallahu alaihi wasallam alifanya, basi unapata thawabu nyingi katika kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujaribuni sana tukisikia mambo kama haya tumuige, tumfuate eh? Haya. Alafu na mambo ya kula daku, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasaharu fa inna suhura baraka, kuleni daku, hakika katika kula daku kuna nini? Kuna baraka. Tasaharu fa inna fi suhuri barakatun, fa inna fi suhuri barakatan. Unafahamu eh? Kuleni daku, katika kula daku kuna baraka. Na pia hiyo hadithi imo ndani Sahih Bukhari na Muslim eh? Na pia katika sahihi ni alipokea Imam al-Hakim rahimahullah, anasema pia istainu bi ta'ami sahari, mfahamu, ala siyami nahari, takeni msaada juu ya kula daku, juu ya kufunga mchana. Wa bi qailulati nahari ala qiyamil layli, pia takeni msaada kwa kulala kailula mchana ya usingizi wa asubuhi ile baada ya jua kuchomoza na kupanda muda dakika 16 hivi mpaka wakati jua liko sawa, muda ule mtu akilala anaitwa kailula. Takeni msaada wa kulala kailula ili upate kuweza kusimama usiku kuswali. Usingizi ule ukiunuilia kama kailula utapata thawabu, na usingizi ule mashaitani hawalali pale, kwa hadithi ya Mtume sallam. Mtume sallam anasema aqilu fa inna shayatina la taqilu, laleni usingizi ule kailula, hakika mashaitani hawalali kailula. Watalala wapi? Na watakwenda kubabisha watu sokoni asubuhi pale, wako kazini, wanakuwa hawalali wao. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tulale, na zaidi sunna kulala usingizi huu siku za jua kali kama sasa hivi Arabuni joto kali kwa nje, walikuwa kwa Marekani wapi, Waislamu wanatakiwa wapumzike asubuhi ili usiku kwao unakuwa mfupi au waweze kusimama. Ukiwa mchana ulali, usiku mfupi, alafu unataka kuinuka kutoka kuswali saa usiku, utaweza wapi? Utaemewa. Kwa hivyo mujarrad kulala usingizi ule wa kailula kwa lengo unataka kusimama, usingizi ule unapata thawabu. Na kwa mujarrad kukusudia kwamba unakula daku ili nikusaidie kesho kufunga, daku ile ukila unapata thawabu. Sawa eh? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na daku wakati wake inaingia, wayadkhulu waktu bi nisfi al-layli, usiku kigaa mara mbili, ile nusu ya pili ikianza tu pale kila daku, hata kama hujalala ushapata sina sunna kwamba umekula daku eh? Wale wenzangu na chola chola kulala, ukiona usiku ushagaika, sasa umeingia kula daku kabisa, alafu kama unataka kulala ulale. Ukijaliwa kuinuka huko usiku swali tu tena, sio ukae kitako unakula unapoteza wakati wa kheri. Wewe ombe dua, usome Qur'ani, uswali, umekaa kitako unatafuna. Tayib. Kwa hivyo mtu akila kabla nusu ya pili kuingia, anasema fala akulu qablahu laysa bisuhuri. Ama mtu akila kabla hajaingia nusu ya pili haikuwa daku hilo, fala tahsulu bihi sunna, haitopatikana kwake asla sunna.
Falhasilu anna suhura sunnatun, falhasilu kwamba ili daku ni sunna, wa taakhiru sunnatu ukhra, na kulichelewesha pia sunna nyingine. Tazama mambo hayo, kuna daku ni sunna na ukilichelewesha sunna nyingine, utapata fadhila mbili. Wa yusannu taqribuhu min alfajiri, na ni sunna kulichelewesha ukalikurubisha karibu na alfajiri. Na sisi sasa hivi alhamdulillah tunajua saa alfajiri inaingia saa kadhaa, basi wewe hakikisha umemaliza kula dakika 16 kabla ya kuingia adhana, dakika 16 kabla ya kuingia wakati wa adhana, sio mpaka usikie adhana, mpaka uingie wakati wa adhana. Siku moja wakati nakaa kisima jongoni, nateremka pale Mabati, nikakuta mtu afuta sigara. Nashaye kueleza hivi, nikamwambia, nikamwendea bwana, vipi mbona unavuta sigara bwana Ramadhani? Anasema madhini hapa bado hajaadhini, makuti kishaadhini, duara kule kishaadhini. Anaambia msikiti hapa ujinga namna uko hapa Unguja. Anaambia huyu hapa hajaadhini babu, msikiti Mabati. Nasallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu tuhifadhi na ujinga ya Rabb. Ujinga wengine hatari kwa kweli. Anaambia huyu hapa hajaadhini bado. Endelea kuvuta sigara. Nikamwambia zima bwana, wewe kuvuta sigara sasa hivi. Na ushafungua zamani, sikutaka kumwambia maneno mengi, maana angeleta ufidhuli naye. La hawla wala quwwata illa billah. Haya, wa yusannu takribu min alfajr biqadri ma yasau qira'at 50 aya, acheleweshe kula daku mpaka kuingia kwa wakati swala fajiri, upite muda pale alipomaliza kula daku, kuna kuweza kusoma mtu aya 50, kusoma aya 50. Sasa hizo kichwani mwako utajua mwenyewe aya 50 itachukua muda gani, na kila mmoja na muda wake wa kusoma. Wa taakhiru suhuru min khasaisi hadhihi al-umma, na kulichelewesha daku ni katika mambo yaliyohusishwa ndani ya umma huu tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bidalili anna al-umma al-sabiqa, kwamba kwa dalili umma zilizotangulia, kanu yakuluna kabla an yanamu, walikuwa wanakula kabla ya kulala. Wa kana yahrumu alaihim al-aklu washurbi min waqti al-ashai, ilikuwa kwa haramu kula na kunywa katika wakati wa asha, au bin-naumi, au kulala, walau kabla wakati al-isha, au kabla wakati wa isha. Wa kana, ilikuwa yahrumu alaihim, haramu juu yao, al-aklu washurbu min waqti al-asha, katika wakati wa isha, wakati wa isha haramu kwao kula na kunywa. Sikia mambo hii, ina maana huku kabla watu wale. Alafu wakasema au bin-naumi, au kulala, walau kabla wakati isha, au kabla wakati isha, bali kana kadhalika fi sadri islam, bali mambo yalikuwa pia mwanzoni mwa Uislamu. Haya, maneno mengi sana. Haya, natosha hayo. Ndani ya hasha kuna mambo mengi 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 mengi. Tukomee hapo, tutakuja kuondokea kwani wayukrahu, sio wayukrahu tahriman somo ya mushaki, eh? Na hiyo tulisoma kwenye matni, sio? Lakini kwenye sheria hatujasoma, sio? Kwenye sheria tumesoma wayahrumu siyamu khamsata ayyam mpaka mwisho, sawa? Tutakuja kuondoka wayukrahu, sio? Wayukrahu tahriman somo ya mushaki, eh? Hapo tutakuja kuondokea, na pia tutaeleza leo ndani ya sherehe kwa haya tuliyopita, ikiwa tumefikiwa inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.